Ukianza kuletewa mara mchumba wako malaya, mara mchumba wako akusema hivi, mara mke wako akusema hivi, mara mume wako akusema hivi, na ukiyabeba, hakuna ndoa, hakuna familia, hakuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujae nguvu ya kupuzia. Sio, naelewa vizuri? Jaa nguvu ya kufanyeje? Yaani lazima Mungu akupe nguvu ya kupuzia mambo. Watu wengi tunapoteza marafiki kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunaharibu mahusiano na ndoa na familia kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunashindwa imani kwa sababu ya kuongea. Watu wengi tunapoteza watu wetu wa muhimu kwa sababu ya kuongea. Haleluya. Wanapomaliza kufunga mdomo wake, wanaanza kumwendesha jinsi wanavyotaka farasi aende. Na yule anayekuwa ana farasi yule anaweza akaenda farasi akamfikisha anapotakiwa kufika kwa sababu amefunga mdomo wake. Lakini akishaondoa ule, akishamfungua mdomo wake, farasi hata kwenda kwa yule jamaa anavyotaka kwenda. Ili na Mungu atupeleke ambako anatakiwa kutufikisha yeye, kwa sababu yeye ndo anajua anatupeleka wapi. Lazima vinywa vyetu vishikwe, vikae salama, ndipo Mungu atatusaidia kwenda tunakotakiwa kwenda. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Wewe uliyeko hapa, imani hii unaipenda sana, kanisa hili unalipenda sana, nabii huyu unampenda sana, lakini kitu kimoja kinachoweza kuondoa hapa sio mchawi aliyeko nyumbani. Yawezekana likawa neno la kiongozi au neno la mtu unayemwamini kanisani. Anaweza kukuletea neno la kukufitinisha na huduma, akakuletea neno la kufitinisha na mtu uliyekuwa unakuja naye kanisani. Mwisho wa siku unaona kanisa halikufai, kumbe si kanisa halikufai, maneno aliyokuletea ndo hayakufai, ukujua kwamba ametoka kwa shetani. Shetani alipoona wivu juu ya Adamu na Hawa, haleluya, wakati wakiwa bustanini hawana shida, hawana mateso, hawana kutaabika, wamerelax maisha yao. Shetani akaona njia ni ndogo, akatumia maneno, na maneno yaliwaondoa bustanini. Bwana, ukisikia mtu anafukuzwa kazi, mtu afukuzwi kazi kwa sababu amefanya vibaya, anafukuzwa kazi kwa sababu kuna maneno pia yanapita juu yake. Mtu anaweza akawa anafanya vibaya ofisini, ana tabia mbaya ofisini, hawatamfukuza kwa sababu ya tabia mbaya, watamfukuza kwa sababu ya maneno yenye mabaya ndani yake. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lengo la Mungu alikuwa analenga dunia nzima iongozwe na katiba ya Biblia, lakini wanadamu ni watu wagumu sana ambao hatupendi kuongozwa na katiba hii. Tukiifuata katiba hii, kuna vitu havitakuwa vizito tena kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingine vinaharibika kwa sababu ya sisi wenyewe, wala sio Mungu wala shetani. Kuna mtu naongea naye hapa. Ulimi wa mtu mmoja asiyejitambua anaweza akatuvuruga akili sote hapa na wengine wote walioko nyumbani.